Mwanzo changamoto ilikuwa ni nini?
Pressure, pressure, pressure.
Ah, pressure.
Eh, pressure ilikuwa inanisumbua na pia na mguu ulikuwa unanisumbua.
Ah, sawa sawa.
Ya ndo mtu ndo unakonda maana nikajakuwa ni kazi.
Mama, ndo mapepo yanatoka hivyo, ndo mapepo yanauacha huo mwili hivyo.
Eh? Nafungua, nilifungua sana. Unajua sasa asubuhi chai ndo karanga na hii lishe. Tunaona tena zoea kula unajaa unashiba.
Yaani kama umeanza kupungua hivyo, maana yake mwili wako unaanza kujiseti upya mama. Yaani we hilo pepo unalifyatua siku sio nyingi.
Ni kweli unaposema ni kweli, maana mi nauza nafaka, nilikuwa kusimama simama nashindwa, lakini sasa hivi naweza kusimama simama, yaani sasa hivi hata goti jepesi.
Eh, okay. Aisee, hongera sana.
Eh, naona sasa kuna mabadiliko mazuri.
Sawa, kwa hiyo na presha yako ukipima sasa hivi unaikuta ngapi?
Bado sijapima, nataka nimalize ile kopo lingine la pili, nikimaliza ndio nitaenda kucheki kupima, maana ni ya miaka mingi sana.
Aisee, hongera mama.
Maana nilikuwa nikimeza vidonge vya hospitali na yaani moyo naona kama dunia inakimbia, kama nataka kufa, nikaamua kuviacha.
Aisee, wala usijali bana, ukiwa kwenye kliniki ya kimungu hayo mapepo hayakutesi.
Sawa sawa, ni kweli nimeona lishe nzuri.
E,
Eh, kwa kweli iko vizuri, niko vizuri.
Ah, okay, sawa. Basi wewe endelea, ngoja nimwagize hapa kijana akuletee hiyo pakeji yako.
Sawa.
E, nafikiri ukiitumia utakuwa nondo zaidi. Yaani hilo pepo ukishalifyatua mama, wewe unabaki kuchapa kazi tu.
Na pia anatufurahisha huyu bosi wenu huyu mwenye anapotangaza mtandaoni.
Ah, my friend Dr. Bayagiki.